Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kusubscribe na kubofya ke alama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ambayo unaipitia kwa muda huu na kudondosha komenti yako. Na leo ninakuletea taarifa ile kama ambavyo wahenga wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Wafanyabiashara wa Sokomatola lililopo kata ya Maendeleo jijini Mbeya wameshahamia soko la muda lililopo Kiwanja Ngoma, ni takribani mita 200 hivi kutoka lilipokuwa soko la zamani ndani ya kata hiyo hiyo ya Maendeleo, ili kupisha ujenzi wa soko jipya la kisasa chini ya mradi wa TACTIC kutoka katika fedha zilizotolewa na Benki ya Dunia kufadhili majiji na miji 57 nchini, ambapo jiji la Mbeya ni miongoni mwa majiji hayo. Kaka Kuona anakuonesha hali ilivyo kwa sasa katika eneo la soko la zamani la Sokomatola, hali ilivyokuwa baada ya vibanda kubomolewa kwa hiari ya wafanyabiashara hao kutii amri ama kutekeleza maagizo yaliyotolewa na serikali kupitia halmashauri ya jiji la Mbeya kwamba muda uliowekwa ili kuhakikisha wamejiandaa na kuhama. Hebu angalia eneo hili lililokuwa likionekana lipo bize wakati wote na pilikapilika za wanunuzi na wauzaji wa bidhaa mbalimbali, huku wananchi wakipita huku na kule, ikiwemo na heka heka za huku na kule za wasafiri na wasafirishaji, mathalani daradara, bajaji, bodaboda na hata maguta. Sasa kumepoa kabisa. Kaka Kuona anasema inapokuja masuala ya maendeleo ama mabadiliko fulani hivi, kunakuwa na raha yake, lakini pia na kazi ya zake, kama unavyoona barabara ya mtaa huu wa Sokomatola ilivyopoa, maduka yaliyopo nje ya Sokomatola katika barabara hii watakuwa hawajafurahia kuhama kwa soko hili kutokana na kazi ya hii wanayokumbana nayo kwa sasa. Lakini Kaka Kuona anasema yote kwa yote tumshukuru Mungu, ni mabadiliko ya muda tu, kwa hiyo subira yavuta heri. Kaka Kuona ameonesha na taratibu anajikongoja kurejea katika makazi yake vichakani. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ninakushukuru kwa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, lakini pia kuacha komenti yako. Saluti sana. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante, bye bye.